Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Kanali Sawala ametoa taarifa hiyo akiwa ofisini kwake alipotembelewa na maofisa kutoka Wizara ya Fedha na taasisi zake ambao wanaendesha mafunzo ya elimu ya fedha kwa umma ndani ya mkoa wa Mtwara.
Kwa sasa hivi wataenda kuanza kuona haya sasa mabilioni haya niliyopata au mwingine kama ni mamilioni niyatumieje vizuri katika kujiletea maendeleo. Kwa karibuni sana sana kwenye mkoa wetu wa Mtwara. Mtwara iko salama na wananchi wote wako tayari kuwasikilizeni kupata elimu hii ya fedha.
Elimu finyu juu ya mikopo na matumizi mabaya ya fedha ni baadhi ya changamoto zinazowakabili wananchi wa mkoa wa Mtwara, hasa baada ya kupata fedha zitokanazo na mazao ya ufuta na korosho. Ndicho kimewasukuma wataalamu hawa kutoka Wizara ya Fedha kuja kutoa elimu, kama anavyofafanua ofisa mkuu msimamizi wa fedha Salum Kimaro.
Hususani kwa kuwa pia hapa kuna changamoto ya usimamizi wa fedha binafsi baada ya mavuno ya mazao kama korosho na mazao mengine, basi utakuta wananchi badala ya kuzitunza zile fedha wakawekeza mahala sahihi na wakapata faida, wanazitumia kwenye shughuli za kijamii za siku moja mbili kama vile ngoma na chereko chereko, zinakwisha na bado wanaendelea kuishi na changamoto zao za ugumu wa maisha wakati walishakuwa na fedha za kutosha.
Wataalamu hao wa elimu ya fedha wameendesha mafunzo kwa wajasiriamali wa manispaa ya Mtwara Mikindani, akiwamo Ziara Isa na Bibie Malango, waliotoa maoni juu ya elimu hiyo na kueleza changamoto za mikopo ya kausha damu.
Kausha damu, kuna baadhi wanaenda kinyume na taratibu, hawafuati masharti yale ya Wizara ya Fedha ambayo wamewekewa, wanaenda kinyume na taratibu, matokeo yake wanakuja kuwaumiza wananchi. Nayo hayo yote tumeyazungumzia.
Mikopo hii ya kausha damu ni hatari na inakausha kweli. Watu wanapata, yani chanzo toka imeanza hii mikopo naona magonjwa ya BP yanaongezeka, hasa kwa akina mama ndio wakopaji wakubwa. Kwa hiyo akina mama wanaumwa, na ukilazwa kausha damu haijalishi hata kama uko dini, inabidi hela inatakiwa. Sasa wanapokuja kukudai BP kipanda, umeondoka, umeacha watoto ulibaki wewe mzazi peke yako. Sasa na wewe umeondoka kwa ajili ya kausha damu.
Mafunzo mengine yamefanyika ndani ya halmashauri ya mji wa Nanyamba, huku wakitaraji kuwafikia wakazi wa halmashauri zote za mkoa wa Mtwara.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.